Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Bango balibérer bango bakei. C'est normal. Bango balibérer bango bakei. C'est bon, bazalendo balibérer bango bakei. Okay.
Bazongi na bango na front.
Eh.
Bazongi na bango na front.
Ona population iko abachunga kule wanaanza.
Bazongi na front.
Morale sasa
Morale sasa.
Morale inakuwa réactivée. Population ina pale.
Mwamba, ujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu TV.
Mjambo baba mhariri.
Jana umearifu kwamba wapiganaji wako 60 wamefungwa katika gereza la Munzenze. Hatua zinaendaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mzazi ni mzazi, mzazi hata mtoto akikosa akichoma nyumba hawezi akimtupa naye alungue katika nyumba. Kweli mzazi alisikia kilio ya mtoto. Yaani government kama vile mzazi walisikia kilio yetu na mara moja walipita wakaachilia uhuru wazalendo wote wote kwa jumla waliwaacha uhuru.
Wote wangapi?
Wote 60 waliwaacha uhuru.
Na taarifa za kusema kwamba kuna watatu waliokufa gerezani.
Ndiyo, unajua wenye kwenda ku mapambano wale halali wenye kufanya vitu kawaida hawafe, labda wale wazomea zomea wenye kuja nyuma ndio wanapatikana na majeraha. Kweli kulifariki watatu, lakini sio kawaida waliokuwa ndani kabisa ya kundi.
Na hivi sasa wameenda wapi baada ya kutoka gerezani? Wameenda wapi?
Wamerejeshwa mahali walipokuwa.
Msemaji wa jeshi awali amesema kwamba nyinyi mmekuja kikichwa kichwa tu, hamjaitwa, mmeanza kwenda huko kupigana, ni kama wamewakana. Hamuoni kwamba mlienda tu tumbu mbele?
Baba mhariri ni msemaji wa jeshi, lakini sio yeye kafanya wito kwa wazalendo, sio yeye kafanya wito kwa wakongomani wajibebe, sio yeye kafanya wito kwa wakongomani wazibie maadui wasije wakavamie nchi. Yeye ni msemaji tu, lakini kuna kichwa ambao kiliosema arejee kunako mafasirio ya kichwa wakati alifanya ujumbe kuraia wa Kongomani hiyo siku 3 mwezi wa 11 mwaka uliopita, atasikia. Na hiyo tuko tunafanya, tunahakikisha kanuni na katiba ya nchi inasema kila mkongomani, kila mwananchi iko na haki ya kupigania nchi lake. Hatuwezi tukimwomba yeye ruhusa, yani tuko na haki ya kupigania udongo wetu.
Na vipi sasa, kuna mazungumzo yoyote ambayo mashauri mliopewa na vikosi vya jeshi la taifa?
Kuna mashauri mbalimbali ambayo tuliopewa na tutayatekeleza, na wao watekeleze mashauri ya kwetu na ombi letu ya kutuachia uhuru tufanye kazi. Tupo Wakongomani, tunafanya kazi ya nchi yetu.
Na walivyoachiwa wapiganaji wenu, mmeregeza kamba kwa barua mlioitoa ya kusema kwamba hamtaki kuona wa majeshi ya Umoja wa Afrika Mashariki?
La, hiyo kamba hiyo hatuwezi tukiregeza. Tunaomba serikali azidi kutia nguvu na kutia vitu yote chini kwa kutengeneza wazalendo. Tuna nguvu binafsi kushinda hata wale watu. Tupo tunashangalia kwa nini tupo na Umoja wa Mataifa wanakuwa pale tu kama watu wenye kuangalia, hawana tena neno la kusema. Tunakuwa ni East Africa Community, East Africa Community, afu Umoja wa Mataifa wameutia wapi? Na ndio kubwa kushinda ile East Africa. Tuna CIRGL wameitia wapi? Tuna SADC wameitia wapi? Tuna hiyo ingine inaitwa CC wameitia wapi? Wale wote ni waporaji ambao wanakuja kupora mali zetu. Wale wote ni waporaji tu. Hatuna lazima ile East Africa Community. Tulikuwa tukifata mafasirio wakati walikuwa wakiongea maraisi wa East Africa, maraisi Fulani fulani ambao tunawafahamu walikuwa wakiongelea kuraia kwao kwenye mabunge zao, wanasema na sisi tunapasha kwenda vuna huko Kongo. Yaani wanaona ni yalala, wanaona ni shamba ambayo haina mwenye nao, na ndio hivyo sisi Wakongomani tumeamka, warejee kule walio.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.